Niko na Hakika Ruben. Hakika inakuwaje?
Ni fresh.
Uko poa?
I can't complain.
Watu wanasema Hakika iko busy sana, kumpata Hakika sasa hivi imekuwa ni deal sana.
Watu wanasema mi hujaniuliza kama niko busy au siko busy.
Wewe uko busy ama hauko busy?
Sipo busy, mi muda wote nipo nyumbani mbona.
Hakika umekuwa ni influencer mzuri sana TikTok. Sasa hivi ma TikTok wamekuwa wengi sana. Wanakupa challenge kwa kile ambacho unachokifanya.
Hamna, mi muda mwingi niko busy na mind my own business. Ya kwa muda mwingi niko kwenye page yangu, hawanipi challenge kwa sababu kila mtu ana test yake. Test ya Hakika itabaki pale pale. Ya.
Unafuatilia mziki by the way?
Nafuatilia.
Kuna ngoma mbili ambazo zimetoka mwezi huu. Kuna I Made It Harmonize na kuna Mapoza Diamond. Umezisikiliza nyimbo zote mbili?
Hapana, kwa mwezi huu kweli nimekuwa busy sana na semester mpya. Kwa hiyo nyimbo hizo sijazisikia bado.
Unahisi nani atakuwa kafanya vizuri katika ngoma zake?
Diamond ametoa nyimbo mpya? Basi mimi sijaisikia. Sijaisikia, tumekuwa busy busy ila sijaisikia.
Hujasikia kipande ambacho kina trendi, matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Hujasikia?
Sasa mi huu umri kweli na matikiti yanadondokea wapi? Sijaisikia bado. Mi muda mwingi ni mtu wa kanisani, kwa hiyo uwezekano wa kuzisikia unakuwa mdogo. Lakini wajitahidi waboreshe. Kama nyimbo ina trend basi nitaisikia tu. Kwani wataifungia nyimbo? Kama hawaifungii nitaisikia tu.
Wewe hujasikia matikiti kudondoka, matikiti kudondoka.
Sasa kama yamedondoka nje na mimi niko ndani nitasikiaje? Mi niko ndani muda mwingi, kwa hiyo sijasikia matikiti yakidondoka. I can't complain.
Tumeona video Rick Ross alirekodi akasema kwamba anatamani kufanya kazi na wasanii wa Tanzania. Akamtaja Harmonize, akamtaja na Diamond. Umefurahia kuona msanii mkubwa kama Marekani kama Rick Ross kuwataja wasanii wa Tanzania katika next project yake?
Na fly japo ndo nasikia hapa kwako, mimi Rick Ross simfuatilii sana.
Umjui?
Namjua, lakini niliwahi kumsikia kipindi fulani hivi, si yule alikuwa boyfriend sijui wa Hamisa. So nilimsikia hapo hapo tu, sijamsikia, simfuatilii sana.
Wewe ulimsikia kwa sababu ya Hamisa tu.
Ndo hapo mara ya kwanza kumsikia, sikuwa namjua.
Jana bwana, kuna interview alifanya TikToker mmoja. Akasema na kuna TikToker mmoja alisema ana magari, ana range na nini. Watu wengi wakakutagi wewe kwamba ulisema kwamba una range.
Mi sio kwamba lazima nijitaje, lakini kuna umri fulani ukifika show zinakuwa hazifai kabisa.
Lakini ni kweli utangaza kwamba una range?
Yaani kuna umri fulani ukifika, ukianza kufanya show off, watu wanakuona kama mmechanganyikiwa hiyo.
Lakini kweli ushasema kama una range.
I can't complain, God is good. Lakini we mwenyewe utabaki kujiongeza. Mtu kama ana shule, mtu kama ana nini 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 nini, kama unaweza ukasafiri ukaenda nje ya nchi. Range ni kitu kidogo sana. Lazima ufike level ambayo hivyo ni vitu vidogo.
Hujawahi kusema sehemu yoyote kama una range?
Sasa sijawahi kuulizwa.
Una gari au una gari?
Sasa sijawahi kuuliza, ndo saizi umeuliza.
Nakuuliza gari unalo au una?
Sasa gari ni kitu cha kawaida, ndiyo ninayo. We kwako vinakushangaza kwa sababu ni vitu vipya. Si kwetu ni vitu vya kawaida tu.
Sio vizoea.
Yaani ni kawaida mno. We vinakushitua kwa sababu ndo umeviona.
Sina mimi.
Ndo maana anasema we lazima vikushtue. We bado mdogo kwanza.
Au ndo maana unavaa kanzu kama Waarabu.
Hata kupevuka hujapevuka wewe. Hivyo vitu vidogo. Kuwa na gari ni kitu kidogo sana. We are focusing about buildings, kujenga, kuinvest. Gari ambalo linaweza likaharibika hata kesho. Unakuja kuniuliza story ya gari. Hasa ukiwa na Mercedes Benz, we have Discovers, ndo gari nzuri zaidi kwa ajili ya biashara, pia ziko juu. Wewe unakuja kuniambia Rolls Royce. Rolls Royce ni nini? Unakuwa kama mmechanganyikiwa, yanaingilia huku, yanatokea huku. Pevuka, pevuka.
Rolls Royce sio gari kabisa.
Magari ya bei lakini ni magari ya kawaida, yanashinda ndani. Huwezi kuenda nayo sehemu zenye rough road. Sasa mimi siishi kwa show off. Hizo ni kwa ajili ya watoto wadogo akina Nasibu hao.
Akina nani?
Au sijui kina Nasibu ndo ananunua hizo gari, ila si wengine. We can't complain kwenye hiyo.
Unajua siku hizi nakuwa unavaa kanzu kama matajiri wa Arabuni, unajua wakina Sheikh Mansur, wakina Sheikh Hakika Ruben.
No, mi nimekuwa Arabu, nimekuwa nani falme za Kiarabu, nimekuwa falme za Kiarabu almost like two.
Two weeks later, yani nina wiki 2 toka nimefika hapa, lakini 2 weeks back nimekuwa Falme za Kiarabu, LA. Nye huku mnasema Dubai, lakini nimekuwa huko, so almost we wear kanzu. Unaona bwana, kwa muda mwingi tunavaa. Nyinyi ndio huku mnashtuka, mtu akivaa hivi mna complain. Kule ni vitu vya kawaida. Nyinyi huku mna mind sana. Bongo anamaindisha vitu vidogo sana, lakini ni vitu vya kawaida. Kanzu, ukiona mtu amevaa kanzu unashangaa, akivaa pensi unashangaa, akivaa nguo ya kubana unashangaa. Nyewe nda wazimu, nyewe nda wazimu sana. Mimi Muislamu, kwa hiyo kuvaa kanzu ni kitu cha kawaida.
Wewe Muislamu hakika?
Mimi Muislamu, yeah.
Kanzu na kofia ni utaratibu wa wapi?
Sasa hii si kofia tu nimevaa, nilikuwa nayo ile ya round, lakini sijaivaa. Yo people were complaining about that. Naona bwana. Hey.
Tumalize na hili la mwisho. Hakika sasa hivi ni msanii gani ambaye unamkubali sana wa Bongo Flava?
Mi Rose Muhando anani inspire sana. Na hiki kibao chake cha nani, Secret Agenda. Oh, nyimbo imeimbwa vina. Secret Agenda. Never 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 no. Adui zangu hawanipati ng'o. Maisha yangu yamekwenda viral, kuna o mwishoni kwa. Vina vya kutosha sana.
Lakini
No, no retreat, no surrender. Yeye anasema kama tapindo, cheza selebuka, weka mdundo, ni ndio mwisho kwa mwisho. Yani very good.
wewe unapendaga zile nyimbo za mapenzi mapenzi. Maana yeye
No. Za mapenzi sio sana.
nyimbo mpya ya Nandy umesikia na Alikiba?
Nandy simfahamu.
Hakika kuwa serious, Nandy humjui?
Sasa we una force kama unamjua huyo mdada, watu wote tumjue, mimi simfahamu.
Alikiba?
Alikei namfahamu, lakini sijamsikia muda, amepotea sana.
Kwa Alikiba hapa amepotea Alikiba.
Alikiba amepotea sana, sijamsikia muda sana. Lakini hao wengine siwafahamu. Sio kama we unamjua mtu basi wote tunamjua. Unaona bwana? Ndio hivyo.
Hakika mimi nakushukuru kwa muda wako ndugu yangu.
Sawa, haina shida. Jitahidi kunywa maji mengi. Ukipata muda, hata kama umetingwa kiasi gani, jitahidi kufanya mapenzi. Mapenzi ya Mungu lakini.